Hiyo kazi uliyo nayo Bwana amekupa ni utukufu mrudie. Leo hii tunakuja na sadaka ya shukrani kusema kwamba Bwana asante, asante Bwana, asante mtakatifu wa watakatifu. Huenda ukawa mgonjwa mahali pale, wale wenzako uliokuwa nao kitanda kinafuatana kile kingine, hakuweza kutoka, lakini wewe ukatoka ukiwa unatembea. Yesu akaponya watu 10 wenye ukoma, lakini aliyekuja kumrudishia shukrani ni mmoja tu. Sio wote walio na roho ya shukrani, na sio wote wanaotambua hii roho ya shukrani. Baada ya kutendewa hiki, ana hiyo roho ya kukushukuru. Yesu akauliza, walikuwa 10, wengine tisa wako wapi? Wakishatendewa muujiza hao wanaenda, wakishavukishwa mwaka hao wanaenda, wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na raha yao, wanamsahau Bwana wa mabwana ambaye amewasaidia wakavuka mwaka wa 2025 wakaingia mwaka wa 2026. Katika mipango zao wao wanapanga tu, hata Mungu huyo hawezi kumhusisha. Leo heri mimi na wewe tuliye na hekima na busara ya namna hii ya kumrejelea kwa Bwana katika sadaka ya shukrani na kusema kwamba Baba, asante. Hatuchukulii jambo hili kuwa ni la mzaha, hatuchukulii jambo hili kuwa ni la kawaida. Imekarimu tu neema yako, imekarimu tu mkono wako. Chantiki bafia babahanda. Oh my God, mighty Father, Tata ya mabuza, kuvuka mwaka huu ni kwa neema tu, ni kwa neema. Wengine walikuwa na fedha, fedha haikuwasaidia kuvuka mwaka. Wengine wana magari, lakini magari haijawasaidia kuvuka mwaka. Wengine wako na vyeti, ni maprofesa, ni madaktari, oh my God, lakini hawajawezewa kuvuka mwaka. My brother, my sister, wewe una nini ambacho kimekuwezesha kuvuka mwaka? Mimi sina chochote, sina chochote. Oh my God, nilicho nacho nilichomletea Bwana ni sadaka ya shukrani. Sina chochote cha kunifanya niwe nimefuzu kuvuka mwaka huu. My God, kahamati baganda zetebo zikilile bahanda. Nani aliyekuwa ana vyeti vya kufuzu kuvuka mwaka? Nisaidie nikuone kwa mkono. Oh my God. Ni nani aliyekuwa na vyeti vya kumwezesha, vya kumwonyesha kwamba wewe unastahili kuvuka mwaka wa 2026? Ulikuwa na vyeti, ulikuwa umepita, ulikuwa na PhD, ulikuwa na diploma, ulikuwa na degree, ulikuwa na certificate ya kukuonyesha kwamba tayari ushaingia mwaka huu. Oh my God, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu tumevuka mwaka. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante, tunasema ni asante Baba, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili tuliyo nayo Baba, ni kwa neema tu umetusaidia tukavuka mwaka, umetusaidia tukavuka mwaka. Jesus Christ. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni kwa neema tu, my brother, ukiwa umeketi ni kwa neema. Hauna chochote wewe. Ni kwa neema. 12:10.
Kumbukumbu la Torati 12:10.
Ehe. Eh, karibu.
Biblia inasema hivi: Lakini mtakapovuka Yordani
Lakini mtakapovuka Yordani
na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana
na mtakapokaa katika nchi anayowarithisha.
Mungu wenu akawapeni raha,
Mungu wenu akawapeni raha,
akiwaokoa na adui zenu
akiwaokoa na adui zenu pande zote,
pande zote, mkakaa salama.
Mkakaa pale salama.
11. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana
Itakuwa mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Mungu wenu alikalishe jina lake,
alikalishe jina lake,
hapo ndipo mtakapoleta kila kitu
Ah, my
ninachowaamuru,
hapo ndipo mtakacholeta kila kitu ninacho waamuruni,
sadaka zenu za kuteketezwa
sadaka za kuteketeza
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono
na dhabihu zenu na zaka zenu Sadaka ya kuinuliwa mikono yenu ya biashara zenu ya kazi yenu
na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Na nadhiri zenu zote teule mtakazoleta kwa Bwana. Haleluya!
Amen.
Bwana atakapowavukisha huo mto wa Yordani na akawapeleka mahali pale salama ambapo mtaridhika. Na elewa kwamba anasema kwamba nimewapigania vita dhidi ya maadui wenu. Oh, wakati mmoja nikiwa hapo kwenye madhabahu nikawa nauliza swali hii, kuna ile msimu ya watu hizi wanatoka Tanzania wanaingia Kenya, na wanatoka Kenya wanaenda Tanzania, na wanavuka pale kwenye mto fulani pale, na huo mto una mamba. Oh my. Kumbuka wengine hawavukani. Wanapokuwa katika hali ya kung'ang'ana kuogelea, mamba anakuja anang'ata anasama naye chini ya maji. Mission ya huyo mnyama ilikuwa avuke aende Tanzania, maana Tanzania ile forest ya pale ina maji, ina nyasi imemea. Kenya kumekuwa na kiangazi. Maono ya mnyama huu alikuwa anaomba Mungu amvukishe salama, lakini katika hali ya kuvuka alikutana na adui ambaye ni mamba. Kasema ni tulianza safari na wengi ya mwaka wa jana, lakini tumevuka tukiwa wachache, hata pale nyumbani mwenu, hata pale kwa jamii, pale kwa uchongo wako, pale kwa shangazi, pale kwa kina nyanya, hapo chini ya jirani yetu, kuna yule alianza na safari na wenzake, lakini ilipofika mwezi wa nane hakufaulu. Mwezi wa nane ukawa mgumu kwake, magonjwa yakaja tu, adui wa magonjwa akaja tu, adui wa shida akaja tu, adui wa mauti akaja tu, adui wa ajali akaja tu. Akapita. Ulianza safari ya ehe. Tuimbe tena. Ulianza safari ya matatizo. Yesu ndiye daima nitashinda. Wengine tulianza safari ikawa ni wale wa max, tukapanga vizuri, lakini kila mtu akawa na mission na malengo yake, lakini ilipofika mwezi wa 12 adui akaja na kammesa. Lakini Mungu anasema kwamba niliwapigania dhidi ya maadui mukavuka salama, na kuna mahali ambapo Bwana amepachagua mahali pale, leteni pale zaka, leteni pale sadaka ya upendo, leteni pale malimbuko, leteni pale sadaka ya kuteketeza. Kuna sehemu Bwana amechagua kwenye madhabahu.
Inasema hivi:
Ehe.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake.
Na watumishi wenu wanaume na wanawake. Nyinyi mtafurahi, nyinyi wenyewe, mabinti zenu watafurahi, watoto wenu watafurahi, watumishi wenu wa kiume na wa kike pia watafurahi.
Na Mlawi aliyemo malangoni mwenu,
Na Mlawi aliyomo malangoni mwenu pia atafurahi,
kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
13.
Na tatu.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali unapo.
Hapo sasa kuja huyu anasikia.
13. Ujihadhari
Ujihadhari
usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Yaani ujihadhari usitoe sadaka zako kila sehemu unapoona unatoa.